Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo ni kwamba taifa limeanza maombolezo ya siku 3 kufuatia vifo vya wanajeshi 10, miongoni mwao akiwa ni mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Bendera katika ofisi za serikali na ofisi za ubalozi wa Kenya kote duniani, kambi za polisi na za kijeshi na taasisi za umma zimepeperushwa nusu mlingoti kwa heshima ya walioaga dunia. Crispin Otieno kwa hivi sasa yuko Kisii naungana nasi mubashara, huku viongozi mbalimbali wakituma risala za rambirambi zao. Crispin, wakazi wa Kisii wanaye pia kusema.
Na Mlulu, nipo katika taasisi ya masomo ama shule ya upili ya wavulana ya Kisii ambapo Wakenya wanaendelea kuomboleza, na kama jinsi ambavyo rais alivyoagiza hapo jana kwamba taasisi zote, ofisi zote za serikali na hata sehemu kama hii hapa ya shule, bendera ziwe kuanzia siku ya leo ziwe zikipepea nusu mlingoti. Na unavyotizama hapa Lulu, bendera katika shule hii ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kisii wametimiza agizo hilo kama njia mojawapo tu ya kuungana na taifa nzima kuomboleza wale watu ambao ama wale maafisa wa KDF walioangamia kule kaunti ya Elgeyo Marakwet kutokana na kisa ambacho Jenerali Francis Ogolla aliweza kupoteza maisha yake miongoni mwa wale wenzake tisa. Na ndio maana sasa nataka kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Kisii, naye mwalimu mkuu wa shule hii. Karibu katika runinga ya Citizen. Tunaendelea kuomboleza kitaifa. Hebu wakati huu unaweza chukua nafasi hii kutuma risala zako za rambirambi.
Ningependa kwa niaba ya shule ya upili ya Kisii School ambayo ni shule ya kitaifa kuchukua nafasi hii kuungana na Wakenya wenzetu kufuatia agizo la rais ya kwamba tuweze kuomboleza kifo cha Jenerali Francis Ogolla na wenzao ambao waliaga katika ajali ya ndege. Ikiwa ni wakati mgumu katika taifa letu, tunatuma risala za rambirambi zetu kama shule kwa jamii na marafiki wa wapendwa ambao tuliowapoteza jana, na kuuliza wale ambao ni Wakenya wenzetu mahali popote tulipo tuweze kuiombea familia hizo, na kuuliza kwa ujumla religious leaders kama kuna wakati ambao umefika ni mgumu, ni kwamba tuweze kuweka taifa letu. Tumeshuhudia ajali mbalimbali zingine za angani na barabarani. Ikiwa ni wakati mgumu, tunaomba ya kwamba tuweze kuchukua nafasi, tuweze kuombea taifa letu, tuwe pamoja tunapoomboleza kifo cha Jenerali Francis Ogolla na wenzao, na kama taasisi ya elimu tuomba ya kwamba sala zetu za rambirambi ziwafikie familia na Wakenya kwa ujumla kwa kumpoteza wapendwa ambao walikuwa katika kazi ya kitaifa na particularly kuenda kuhakikisha kwamba mashule yetu yametengenezwa na wanafunzi wanaweza kurudi. Tunaomba ya kwamba Mungu aweke roho zao mapema peponi.
Asante sana. Tunao pia wachache hapa.
Naam, asante sana Bwana Crispin, tunashukuru sana. Pia sisi tu kama wakazi wa eneo la Kisii tunaomba labda risala za rambirambi zetu kwa wale wote waliopata ajali katika hiyo ndege, na pia kwa familia ya Francis Ogolla tunaomba tunasema pole sana kwa familia, na pia tunaomba serikali pia nayo iweze kufanya uchunguzi ili iweze kujua haswa kiini kilichofanya hiyo ndege kuanguka. Sisi kama wakazi wa Kisii kwa ujumla tunasema pole sana kwa kuaga kwa Jenerali Francis Ogolla.
Asante sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Pius Okema Viogo. Ningependa kushukuru kwa fursa hii Crispin, na kama vijana kutoka Kisii tunasema pole sana kwa wale ambao wote waliweza kupoteza maisha yao, na hasa kama kijana mwenzetu kutoka kaunti ya Nyamira ambaye anazidi kuugua majeraha, tunasema ugue pole, na vile vile tunasema kwamba uchunguzi wa haraka uweze kufanywa ndiposa tuweze kujua kama Nyanza itakuwaje tuseme familia ya kina Ogolla wamepata kile ambacho wanahitaji.
Asante sana. Na Lulu, ulivyosikia hapo ni risala za rambirambi kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, na wakizidi tu kutoa rambirambi zao kwa familia zilizoathirika na kwa taifa nzima kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika ajali ya hapo jana maeneo ya Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kuzungumza na washikadau mbalimbali na viongozi mbalimbali kutoka maeneo haya ya Gusii ambao mpaka sasa wanazidi kutuma risala zao za rambirambi kwa familia zilizoathirika na msiba huo. Kwa hivyo tutakuwa tunarejesha tena kwako studioni Lulu.